Yes, everybody, my name is Baraka Royce and I want to wish you a happy new year of 2026. Unaupata mwaka huu ukiwa wapi? Kuna wengine wameupata vizuri, wameingia nao vizuri. Kuna wengine 2025, the year has been good for them. I don't know about you, but for other people imekuwa ni very best year ever. So I want to talk with you, someone ambaye mwaka huu kidogo umekuwa ni mbaya kwako. Mwaka, I mean 2025 umekuwa ni mwaka ambao sio mzuri kwako. By the way, as I'm talking with you right now, unaishi kwenye hauna sehemu ya kuishi. By the way, hauna sehemu kabisa ya kuishi. Umeingia mwaka mpya hauna kabisa sehemu ya kuishi. You just don't have a place to live. Kuna wengine wameingia mwaka mpya wana madeni. Kuna wengine wameingia mwaka mpya wameachika au wameacha. Do you understand? Kuna wengine wameingia na maumivu mengine. Watu wameingia na vitu kadha wa kadha. I'm talking with you right now ambaye umeingia mwaka huu vibaya. Umeingia mwaka huu vibaya, ni kwako wengine wanavyosema happy new year, happy new year, happy new year. Kwako ile happiness you don't, you hauisikii, yani you don't feel it, you don't feel it. Huwa anazungumza kwamba depression is not understood. Au let me put it clear, and depression is never understood. Depression is felt. Mtu anavyozungumzia depression huwezi kumuelewa mpaka umepitia hali ile ile ya depression. So depression is never understood. Depression is felt. Do you understand? So ninazungumza na mtu ambaye umekaa wakati huu, you don't know what to do. You just don't know what to do. Mwaka umeanza, ulikuwa na mipango mingi sana, mpaka mwaka umeisha, you just have nothing. You just have nothing to show. Kwa sababu hiyo moyo wako umeugua, umepatwa na maumivu mengi mengi sana. Moyo wako umeugua. Ukisoma kwenye kitabu cha aliyekuwa mfalme wa Israel anaitwa King Solomon, kwenye kitabu chake cha kinaitwa Mithali Proverb, amesema kwamba haja ya mtu kichelewa moyo ugua. Haja ya mtu kichelewa moyo ugua. So inawezekana umepitia kwenye hiyo hali right now. Ulikuwa na mipango, ulikuwa na malengo, ulikuwa una plan zako za 2025, ukasema ikifika muda fulani nitakuwa na pango, ikifika muda fulani nitaoa, ikifika muda fulani nitakuwa na kazi, ikifika muda fulani nitakuwa na kipato hiki, ikifika muda fulani nitakuwa na hiki, ikifika muda fulani mwaka huu 2025 nitaingia another level ya education. Lakini kila kitu kimeenda ndivyo sivyo. I'm talking with you right now, my boy. I'm talking with you right now, my girl. I have something for you. I have something for you. I have a word for you. Just don't move on. Just don't walk away. I just have a word for you. Very wonderful word. I have very word for you to uplift you, to uplift you and to see a brighter future in this 2026. And it's gonna right now and scare you just don't know what to do. Today I'm talking about that happiness, furaha. Unajua, King Solomon alivyosema kwamba haja ya mtu kichelewa moyo ugua, he was talking about the loss of happiness. Watu wengi ambao walikuwa na mipango yao lakini ikaferi. Kuna wengine walikuwa na malengo yao lakini ikaferi. Kitu ambacho kinakuja kuwakuta ni kwamba wanapoteza furaha. Do you understand? Unapoteza furaha. Unapoteza furaha. Unapoteza furaha. Na ukishapoteza furaha, jua kwamba umepoteza the tool pekee ya kusaidia katika wakati mgumu. Tool pekee, weapon pekee ya kusaidia katika wakati mgumu ni furaha. My God, is a joy. Ndio tool pekee ya kusaidia wakati unapitia magumu, wakati huelewi nini cha kufanya, wakati upo kwenye confusion, wakati huelewi utalala wapi, huelewi utakula nini, huelewi ada yako utaipata wapi, huelewi nini, namna gani utaingia kwenye hiyo school, huelewi utafanya nini. Tool pekee na weapon pekee ya kusaidia wakati huo ni furaha.
Ni furaha. Na kitu cha kushangaza na kitu kibaya pia, the bad news ni kwamba tukishapitia wakati mgumu, kitu ambacho tunakipoteza ni furaha. We are losing a very effective weapon to help us to move, to walk away from the hardest situation that we find ourselves in. Furaha. Furaha. Watu wengi tunafikiri joy au furaha ni kitu ambacho tunakitafuta. Ni kitu fulani kama kimejificha sehemu fulani tunakitafuta so that in order to get it. No, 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 no. Furaha ni kitu ambacho furaha sio namna hiyo. Furaha sio kitu ambacho tunakitafuta. Furaha, it is our identity. Furaha ni kitu ambacho tunazaliwa nacho. Furaha ni kitu ambacho tunacho. Do you understand it? Furaha ni kitu ambacho tunacho. Furaha ni kitu ambacho sio tunakitafuta kimejificha sehemu fulani. Kwa hiyo tukikosa furaha, we go somewhere to search and find it. No, furaha is something that we are born with. Joy is something that we are born with. Joy, it is our identity. Do you understand what I'm talking about? Furaha, joy is not something that we are searching and find somewhere. No, joy is something that we are born with. Joy is something that it is our identity. Maneno ya Yesu, maneno ya mtu ambaye alikuwa na hekima sana, a Hebrew man, a wisest Hebrew man named Jesus, aliwaambia wanafunzi wake, akamwambia kwamba kwenye ulimwengu huu mna matatizo mengi sana, labda niwapatie tu uhakika kwamba mtakutana na changamoto za aina za kila aina, lakini katika hizo changamoto kuna neno anazungumzia pale. Kuna version ya Biblia inasema kwamba be cheerful, be cheerful, be cheerful, be cheerful, have joy, be cheerful, have joy. Kwenye changamoto aina yote ambayo mtapitia, kuweni na furaha, kuweni na furaha. How that be? Yesu anatuambia kwamba tukiwa na changamoto, wakati pale tunapopoteza furaha, hapo ndipo huyu mtu mwenye hekima anatuambia kwamba inabidi tuwe na furaha. And joy is not something that we are searching, finding. Joy is something that we are becoming. Ni kitu ambacho tunakuwa. Ni kitu ambacho tunakimanifest. Ni kitu ambacho tunakimanifest. It's something that we become. It's not something that we go somewhere and search it and find it. No. Joy is something that we becoming. Yesu anatuambia, in the world you have tribulation, but be cheerful, but be cheerful, but be cheerful. The word cheerful there is to have joy, is to be joy, is to be joy, is to have joy. So wakati tunapitia changamoto za kila aina, inawezekana unasikiliza sasa hivi unapitia kwenye changamoto, malengo yamefeli, umeingia kwenye mwaka mpya au una kodi, umepitia kwenye mwaka mpya, you don't know what to do. Huu si wakati wa kuhuzunika, ni wakati wa kumanifest ile gift ambayo Mungu ametupatia. Ni gift ya furaha, ni gift ya furaha, gift ya amani, gift ya furaha, gift ya kicheko. Ni wakati wa wewe kuwa na furaha. Na kuwa na furaha sio kitu ambacho unaenda kukitafuta, eh? Sio kitu ambacho unaenda kunywa pombe ndio uwe na furaha, sio kitu ambacho inabidi uwe na marafiki uwe na furaha, sio kitu ambacho inabidi maybe ni kitu ambacho inabidi ukapate uwe na furaha. No, it is something that is from within. It's not something that is outside. Furaha ninazozungumzia mimi sio furaha ambayo inabidi uitoe sehemu fulani ndo ikupatie. No, it is something that is born within you. It's born within you. It is coming from inside. It is coming from inside. It is coming from inside. That is the joy that I'm speaking about. Na hiyo ndiyo furaha ambayo katika wakati mgumu itaenda kukudirect. Itaenda kukupatia guidance ya nini cha kufanya ili utoke kwenye wakati mgumu. Kwenye wakati mgumu wetu tunapitia huzuni. Ile huzuni inaleta kuchanganyikiwa, confusion. Unapopitia confusion, you just don't know what to do. You just don't know what to do. Ndipo hapo watu wanafikia malengo ya watu hata kujua. They are reaching a point of having suicidal thoughts. Why? Because ndani yao hawana furaha. Ndani yao wana huzuni, ndani yao wana machungu. Huyu mtu ameniacha, sina hela ya kodi, sina hela ya ada, I don't know what to do this year, I don't know, sina msaada, sina whatever.
Tunapopitia katika changamoto hizo, mahuzuni, huzuni, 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 kitu ambacho kinatupelekea ni confusion. Confusion. Na kitu kingine, huzuni inavyotujia ndani yetu inazaa tabia nyingine ambazo si nzuri. Utakuta watu walikuwa ni watu wazuri wenye tabia njema, lakini anaanza kunywa pombe, anaanza kuvuta bangi, anaanza kuwa na kulala na wanawake. Why? Sio kwamba anaipenda ile tabia, sio kwamba alikuwa anaitamani ile tabia, lakini kwa sababu anatafuta njia ya ku-escape yale maumivu anayopitia. Yale maumivu anayopitia. So kipindi kigumu kinazaa machungu. Mtu anakuwa na machungu ndani yake, anakuwa na maumivu ndani yake, anakosa amani. So ile kukosa amani, anatafuta namna ya ku-escape hiyo hali. Anaanza kunywa pombe, anaanza kuvuta bangi, anaanza kuwa na tabia za ovyo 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 ovyo. Sasa baada zile changamoto kumjenga, zile changamoto zinaanza kumharibu taratibu taratibu, zinaanza kumharibu taratibu taratibu, zinaanza kumharibu taratibu taratibu. Nasema huyu mtu alikuwa ni mzuri, he had a good moral character. She had a good moral character. Why she fell under this immorality? Why? Sio kama alikuwa anaitamani ile tabia, lakini because of escaping. Because of escaping such a situation, kwa sababu ya kuwa na maumivu, anakuwa na mtu kama huyo. Mtu anajua, why anajua, ndani yake anakuwa na machungu na confusion, sauti nyingi zinamjia, do this, do this, do this, anachanganyikiwa. He don't understand. Haoni njia. Maumivu yanakufanya usione njia. Maumivu yanakufanya you don't see the way, you don't see the future, you don't see the future, you don't see who you are, you don't see who God created you. You don't see anything, you just see nothing. Come down, I am unworthy, bora nijue. Maumivu yanafanya hivyo. Lakini katikati ya maumivu unayopitia, vitabu vya dini vinasema kwamba huu ni Yesu anasema kwamba be joyful. Ukisoma pia kwenye vitabu vya dini vya mtu mmoja anaitwa Saint Paul anasema kwamba count joy when you pass through all diverse test of your faith. Every diverse test of your faith. Hesabuni kuwa ni furaha mnapopitia majaribu ya imani, mnapopitia magumu, changamoto. Wakati huo ni wakati wewe kuwa na furaha. Kuwa na furaha sio kitu ambacho unakitafuta sehemu fulani. Kuwa na furaha it is a gift Mungu alitupatia. It is something that we are born with. It is something that is inside of us. It is something that is not something that we are going find somewhere and we're going to search somewhere and find it. It is something that we are becoming. It is something that is inside of us. It is nothing, we are not born with it. Joy is something that is inside. Ni kama chemchemi ya maji ya uzima. It is coming from inside. Do you understand what I'm talking about? So when you're in such condition of, or you're in such state of confusion, una furaha, una machungu, ni wakati ili upate guidance and direction, inabidi uwe na furaha. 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 Na kuwa na furaha sio kitu ambacho unakitoa nje, no. It is something that is born within you. It is coming within you. Unavyokuwa na machungu, uelewi nini cha kufanya. Uelewi nini cha kufanya. Nje labda nikwambie tu ndugu yangu, hakuna njia, hakuna mlango. Hakuna mlango usiofunguka. Hakuna test isiyo na graduation. Pale unapoona kama umefika mwisho, ndipo kuna njia ya mpenyo ilipo. Pale unapoona kama mlango umefungwa, hapo hapo ndipo kwenye njia yako pa kupita. So when you in such condition, unapokuwa na magumu, inabidi sasa uactivate. Inabidi uactivate hii gift ya furaha ndani yako. Inabidi activate hii gift ya furaha ndani yako. Activate this gift of love. Activate this gift. Activate this gift. Activate this gift. Make sure that you activate this gift of joy from you.
Kwa sababu hii ni tool ya pekee ambayo itakusaidia kutoka kwenye magumu ambayo unapitia. Kwa sababu ukiendelea kukaa na magumu utaishia kuwa na tabia za ovyo ovyo, kunywa pombe, kwa madawa kulevya and whatever, such kind of stuffs, na utaishia mwisho wa siku kuwa na suicide thought, kujiua, kwa sababu machungu yatakuonyesha there is no way out, there is nothing that is going on, so bora nijiue. You feel that you are unworthy. Lakini ukiwa na furaha, furaha it is a gift within you ambayo cha kwanza inakufungua macho. You see who you are, you see the bright future. Unaona ubaadaye wako mzuri, you see the bright future. Kwa unapo activate ile furaha inakuonesha mwanga, inakupatia guidance. Mwanangu, you are in this place, do 1 2 3, do 1 2 3 to come out from this situation. Lakini ukiwa na machungu, you can never have this, you can never have this guidance. So furaha, unavyo activate furaha, ile furaha inakupatia guidance, inakupatia direction, inakupatia direction nini cha kufanya kwenye wakati huo mgumu. Ukisoma Biblia inasema kwamba be anxious for nothing. In the book of Philippians, I think. Be anxious for nothing, but in everything, in prayer, in thanksgiving. And pale anasema kwamba and the peace, and the peace, and the peace of God shall guide you, shall guide you, shall guide you. So amani iliyo ndani yako, kazi yake ukiwa kwenye wakati mgumu, inakufungua macho, unaona bright future, unaona ubaadaye wako ulio mzuri. And it's the second thing, inakupatia creative ways, nini cha kufanya, inakuguide. Do this, do this. Lakini inakufanyia hivyo ukiwa na furaha, ukiwa kwenye state ya furaha. Na furaha sio kitu ambacho unakipata kutoka nje. Furaha, it is a something that you are born with. Furaha ni kitu ambacho unazaliwa nacho. Furaha ni kitu ambacho kiko ndani yako. What you need is to activate and become it and manifest it. So you need to have a joy. You need to become a joy, to manifest joy. So wakati unapopitia magumu, it is time to dance. It is time to laugh. It is time to be grateful, to say thank you, to say thank you, to say thank you. Be grateful for the situation that you're passing through. Be grateful because it is the state of your elevation. It is state of your elevation. So when you're passing hard, when you're passing a difficult circumstance, ni wakati wa kuwa na kicheko, ni wakati wa kudance. Ni wakati wa kudance. It is the time to relax. It is time to relax. It is time to thank you God. Say, God, I thank you kwa uhai umenipatia. I thank you for this. I thank you for this. I thank you for this. Na ile furaha ndani yako inavyotoka, unavyokuwa na furaha, inakupatia guidance, inakupatia direction nini cha kufanya. Do this, do this, do this, do this. Katika furaha inakufungua macho, you see who you are, you see the bright future. Na kwenye furaha inakupatia direction how to reach there. Do this, do this, do this. Inakupatia creativity ways. Inakupatia creativity ways. Creativity ways. So the weapon pekee ambayo tunayo wakati huu ambayo tuna machungu, ndani yetu kuna maumivu makali sana kwa sababu ya mipango ambayo tulikuwa na dream ambazo hazijafanikiwa. Weapon pekee ya kutusaidia ni kuwa na furaha, is to activate that joy. That joy is within us. Vitabu vya dini vinasema kwamba the joy of the Lord is our strength. The joy of the Lord is our strength. Is our strength. Furaha ya Bwana ni nguvu yetu. Let me tell you something. We are born in the image and the likeness of God. Tumezaliwa katika namna na sura ya Mungu. So we carry that image of God. Kwa hiyo anavyosema the joy of the Lord, the joy of the Lord, maana ni furaha ya Bwana. Kama tumezaliwa katika namna na sura ya Bwana, maana we have everything that God has. Kwa ajili ya furaha ya Bwana, we are native have it. Kama tuna furaha ya Bwana, kama ni asili yetu. Alafu anasema kwamba that joy of the Lord is our strength. It is our strength. It is our strength. Kama ni furaha ya Bwana ambayo iko ndani yetu, it is our strength. Ina maana gani? Kwa ile furaha ya Bwana ambayo ni asili ya kiungu, ina asili ya kiungu, it is in the nature of God. It is our strength. Inatupatia ability, inatupatia energy ya kusonga mbele, inatupatia energy ya kusonga mbele.
Inatupatia energy ya kusonga mbele. Ukiwa na machungu madhaifu, huwezi kuwa na energy ya kufanya kitu. Watu wengine wanapitia machungu, hawana nguvu ya kufanya kazi tena, wanalala tu. Hawana nguvu ya kusoma tena, hawana nguvu ya kutafuta kazi tena, hawana nguvu ya kutafuta fursa tena, hawana nguvu ya kufanya hivi, hawana nguvu ya kufanya, hawana nguvu ya kufanya. Nguvu zinaishia. Lakini unapo activate the joy of the Lord, that joy of the Lord gives you strength. Kwa cha kwanza, hii joy of the Lord, unavyokuwa na furaha, unavyokuwa na furaha, unavyoactivate na furaha, kwa kucheka, kwa kuwa na kicheko, kwa kushukuru, unavyokuwa na furaha, kitu cha kwanza inakufungua macho. You see your bright future. You see your bright future. The second thing, inakupatia creativity ways, inakuguide, inakupatia creativity ways and the direction, namna kufikia your future. Inakupatia guidance, creativity guidance. Do this, do this, do this. Aishi hapo. Hii uko na the joy of the Lord consistency, you become the joy. Inakupatia energy. Inakupatia energy ya kufikia your bright future. Unaweza kuwa na energy, unapitia magumu lakini una nguvu ya kwenda kazini. Unapitia magumu lakini una nguvu ya kuongea na watu. Unapitia magumu lakini you have energy to do this, you have energy to do this, you have energy to do this, you have energy. Why? It's not something, it's not because nimekunywa pombe, it's not something I had, nimevuta bangi. No, I have this energy because the joy of the Lord, it is within me and I've decided to manifest it. It because of the joy of the Lord. It is because of the joy of the Lord. The joy of the Lord is within me. The joy of the Lord is within me. Is within me. Is within me. Unapitia magumu lakini watu wanakuona kwamba unacheka, unakuwa na unavyokuwa na furaha. Biblia inasema kwamba furaha hata kibiolojia, hata kisayansi, kidaktari kabisa, professionalism, unavyokuwa na furaha ya moyo inabadilisha mwili wako, inafanya mwili wako uwe una afya, una grow skin yako. Kwa unapitia magumu, au una ada, au una kodi, unapitia magumu mengi, lakini watu wanaona unanawiri. Unanawiri, ngozi yako inang'ara. You're looking good, you're looking sharp, you're looking smart. You know what? It is the joy of the Lord. It is joy of the Lord. Sio kwamba nimetumia kitu fulani, sio kama nimekunywa pombe, sio kama nimevuta bangi, sio kama nimetumia kemikali fulani, sio kama nimetumia bidhaa fulani. No, it is because I have decided to become happy. It is the joy of the Lord. It is a joy. So I want to tell you, my friend, I want to tell you, my sister, in this hard situation kuna njia ya kutokea, lakini hiyo njia ya kutokea hatuwezi kuiona mpaka to activate that gift ya furaha iliyo ndani yetu. Let us be joyful, baby girl.